Kutoka Arusha na ripoti inaitwa Korumba Lebabas. Benki ya CRDB kwa kushirikiana na shirika la ndege Tanzania ATCL leo limeingia mkataba wa makubaliano ya ulipaji wa tiketi za ndege kupitia mfumo wa benki ikiwemo app ya simu banking na mawakala wake wote waliotapakaa katika wilaya na matawi yote ya benki hiyo pamoja na simu ya kawaida ya mkononi. Akiongea wakati wa kuingia makubaliano hayo, mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdulmajid Nsekela alisema kuwa wameamua kuingia makubaliano hayo ili waweze kuwarahisishia wateja wao kukata tiketi kwa mfumo wa kidigitali.
Una uwezo wa kuingia kwenye linki yenu ya safari na kuangalia schedule za ndege na zipi zina nafasi. Wengi walikuwa wakipata nafasi hiyo na baada ya hapo wakipiga simu, lakini sasa hivi hutakuwa na sababu hiyo tena. Utaweza kutumia simu yako ya mkononi kwa kuingia kwenye website ya ATCL ukachagua safari yako na siku yako, lakini ukafanya malipo kwa njia ya simu banking. Na tuna imani kwa kufanya hivyo tutakuwa tumerahisisha maisha ya wateja wetu, lakini tumepeleka huduma kwa wateja wengi zaidi. Na hili ambalo tulifanya leo, nasema ni mwanzo wa mahusiano yetu. Nimeanza kuongea kwamba mnaenda nchi mbalimbali, lakini faraja nilionayo ni kwamba Tanzania hii CRDB peke yake ndio benki ambayo imetoka nje ya Tanzania kwenda Uganda. Sasa hivi tunatoa huduma zetu nchini Burundi na ATCL iko Burundi. Tumekuwa tukishirikiana vizuri sana sana na huduma za kwa Tanzania ilikuwa ni nzuri sana. Lakini jambo lingine kubwa, juzi mmekwenda Lubumbashi, niwape taarifa, sisi kama CRDB tunakwenda Lubumbashi, tuko Lubumbashi actually, tuko kwenye hatua za mwisho za kukamilisha ujenzi wa makao makuu yetu, ujenzi wa tawi letu na ukamilishaji wa nyaraka muhimu za usajili. Matarajio yetu ni kwamba mwakani mwezi wa 5 tutakuwa tunatoa huduma za kibenki nchini DRC mjini Lubumbashi. Sasa hivi kwa huduma hii ambayo tunaifungua leo, una uwezo wa kununua tiketi mwenyewe, una uwezo wa kupanga safari yako muda wote. Matarajio yangu ni kwamba Watanzania wengi watachangamkia huduma hii, lakini wengi watakuwa ni wateja wa CRDB vile vile. Na niseme tu, lengo la benki yetu ni kuhakikisha huduma za kibenki zinapatikana kwa njia ya kidijitali, zinapatikana kwa njia rahisi, lakini zinakuwa ni huduma zenye unafuu zaidi.
Mashirikiano ya Air Tanzania na CRDB yameanza mbali. Kiukweli wanasema we grow together. Wakati tunaanza mpango au utekelezaji wa mpango wa ufufuaji wa shirika, CRDB ndio walikuwa watu wa kwanza kabisa kufanya kazi na sisi. Huwa kila siku namtania mdogo wangu Abdulmajid kwamba hebu muongeze hata hiyo riba kwa sababu hela yetu ndio inaishia huko, unaona. Watupe preferential treatment. Lakini kiukweli tunashukuru sana CRDB na evidence ipo leo kwamba maboresho ambayo tunaendelea nayo yana nia ya kumfanya msafiri afurahie kwanza huduma, ni toka anapopanga safari yake, awe na uwezo wa kujua afanye kipi, achague kipi. Ni menu. Air Tanzania tunawaletea menu, we chagua unachotaka kula. Ukishachagua unachotaka kula, uchague unataka ule vipi. Unaona? Kwa hiyo tunahakikisha kwa kweli vitu ambavyo vinakufanya wewe uchague unachotaka kula na unakula vipi vipo. Na kimojawapo ndio ambacho tutasign leo, ambapo kwa kweli inakuwa ni benki ya kwanza kutupa huduma hizi za internet banking. Internet banking sasa hivi nafikiri wanasema ndio nini la mjini.
Ndio habari ya mjini. Alivyosema, nilikuwa namwambia kwamba na ndugu zangu hapo CRDB Arusha ambao nilifanya nao kazi kama kwa miaka 7. Nashukuru dadangu yuko hapa na nimefanya naye kazi na amefanya kazi vizuri sana. Kati ya hizo case study ambazo anazisema ni pamoja na hiyo. Alishindana na benki kubwa sana zilizokuwepo hapa. Na uzuri wa Arusha sio local bank tu, kulikuwa kuna banki za kimataifa. Na mimi nikiwa East African Community tulikuwa ni wafanyakazi wa kimataifa. Kwa hiyo Chiku alivyokuja, wana katimu kwa watoto wake anatembea nao kila sehemu, unaona wako pamoja. Unaona? Kwa kweli aliweza kutuconvince tukaingia CRDB. Nafikiri 70% ya wafanyakazi wa CRDB tulikuwa tunatumia huduma zenu. Nalisema hilo kwa wenzangu wa Air Tanzania kuangalia kwamba haina maana tu kwamba mtu alikuwepo ni international, it can come with a lot of colors, unajua decorations, lakini unapofanya mteja akakuamini kwamba this is the service, this is a product to take, basi nafikiri unaweza ukashindana na mtu yeyote. Na kwa hili ndio maana Air Tanzania tumeamua kwamba tunashindana. Na ili kushindana lazima uweke hayo mambo yatakayokusaidia wewe kushindana, na mojawapo ni hili tunalosema leo, urahisi wa kukata tiketi yako, urahisi wa kupanga safari zako. Kwa kweli hili ni jambo muhimu sana. Hakuna mtu sasa hivi anayetaka apoteze wakati wa kusema achukue gari yake au achukue bajaji au achukue Uber au taxi kwenda kukata tiketi yake. It's just a click, umeshaamua sasa. Kama nilivyosema, Air Tanzania tunakupa menu, unachagua usafiri vipi, business class, tiketi ya bei ile ambayo ina faida nyingi, au usafiri kikawaida kama mimi ninavyopenda, hela kidogo tu, huko Mwanza, huko Bukoba, kwa wale ambao hawachukui magari wanasafiri kwa ndege na wamethibitisha hiyo. Lakini muhimu, baada ya hapo unalipa vipi? Unaona? Na kwa kweli niseme tu wazi, mara nyingine tumekuwa na matatizo katika malipo ya tiketi, hasa hali yetu ya mitandao Tanzania. Lakini mimi toka nianze kutumia app ya CRDB, of course, na mabenki mengine, sijapata sana hiyo challenge.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Ah, nazingua huyu.
Subiri.
Wow.
Go Premium.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha ya muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.